Kwamba uwezo wa mwana kutawala, uwezo wa mwana kuzaa na kuongezeka, uwezo wa mwana kumiliki, uwezo wa mwana kutiisha na kutawala juu ya nchi unatokana na mwana kuifahamu asili yake ndani ya ufalme wa Mungu Baba katika Kristo Yesu. Na naamini mpaka sasa hivi mwana wa Mungu Baba unajua kwamba wewe umezaliwa kwa Roho wa Mungu na wewe ni Roho wa Mungu hapa duniani, lakini pia unajua kabisa kwamba umezaliwa kwa neno la Mungu Baba sawasawa na waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza mstari wa 23 ambayo inasema kwamba tumezaliwa kwa neno la Mungu Baba ambalo ni mbegu isiyoharibika. Lakini pia nipende tu kukwambia mwana wa Mungu Baba katika Kristo Yesu, kwa sababu hiyo wewe ni Mungu katika mwili, kama ambavyo neno la Bwana linatuambia kutoka kwenye Yohana sura ya kwanza mstari wa 14 kwamba neno la Bwana linasema, naye neno akafanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Hii neno linatufunulia kwamba Yesu Kristo alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu kama utukufu wa mwana pekee wa Mungu Baba atokaye, wa mwana pekee atokaye kwa Mungu Baba, naye amejaa neema na kweli. Na wewe mwana wa Mungu Baba katika Kristo Yesu, kwa sababu umezaliwa kwa mbegu isiyoharibika ambao ni neno la Mungu Baba, wewe ni neno la Mungu katika mwili. Na ndio maana nakwambia mwana wa Mungu Baba katika Kristo Yesu kuwa wewe ni Mungu katika mwili. Na kwa sababu wewe mwana wa Mungu ni Mungu katika mwili, basi wewe unamwakilisha na kumwasilisha Mungu Baba hapa duniani. Tukisoma kwenye waraka wa kwanza wa Petro, waraka wa kwanza wa Petro sura ya 2 mstari wa 9 inatuelezea vizuri, ambayo inasema kwamba bali ninyi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu,